Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kwa majina naitwa Cecilia Shirima, ni mkurugenzi wa taasisi ya Young and Alive Initiative. Young and Alive Initiative Summit ya 2023 imekuja sasa hivi kwa sababu ni kuwaleta vijana pamoja. Tumekuwa na vijana wengi sana katika ngazi tofauti ambao wamekuwa wakifanya mambo makubwa kwenye mazingira yao katika kutetea afya ya jamii, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaondoa matatizo yaliyopo ikiwemo mimba za utotoni, magonjwa ya zinaa, pamoja na ukatili wa kijinsia. Hivyo Young and Alive Initiative kwa kushirikiana na vijana kutokea maeneo tofauti tofauti, tumeamua kuungana katika kipindi hiki, ikiwemo ni kuwaleta pamoja vijana kwa lengo la kwanza ikiwa ni kuwajengea uwezo, kwa sababu tunatambua kwamba wao ni viongozi kwenye ngazi tofauti ambazo wanatokea, lakini pia ili wajumuike pamoja na kuungana. Tunatambua kwamba kuna nguvu ambazo zinakuwepo na ni nguvu za mmoja mmoja, na sisi tunaamini katika nguvu jumuishi ambayo tunaita networking. Kijana ambaye anafanya vizuri Makete anatakiwa akutane na kijana ambaye anafanya vizuri kutokea Mtwara ili waweze kuelewana, lakini pia washauriane ni namna gani wanaweza wakafanya mambo mazuri kwenye jamii yao. Eneo la tatu tunawatengenezea opportunities. Tunajua kwamba kunakuwa na namna tofauti tofauti za wao kupata misaada hasa katika kufikia yale ambayo wamekuwa wakiyafanya. Kwa hiyo kwa kupitia Young and Alive Summit ya mwaka huu itatoa fursa kwa vijana wale ambao wana idea tofauti tofauti na wanatamani kuziendeleza hizo idea. Na kati ya vitu ambavyo vitafanyika, kutakuwa na majadiliano ya kisera, lakini pia kutakuwa na kuvumbua au kuwaleta pamoja vijana wale ambao wana ubunifu tofauti tofauti, lakini kutakuwa na vipengele maalumu ambapo hapa kuna ambao watajengewa uwezo kama vijana kwa ujumla ambao tunawaita ni machampion, na vijana ambao wanajitolea kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini tuna vijana wale ambao walioko kwenye eneo la afya ambao tuna madaktari, tuna manesi na pia tuna wanafunzi ambao ni wa vyuo ambao wanatarajia kuwa watoa huduma. Kwa hiyo tutakuwa na mkufunzi hapa ambaye katika siku hizi 4 pia atakuwa anawapa elimu ya huduma rafiki kwa vijana, kwa sababu wao wakirudi huko wanaenda kuhudumia vijana. Kwa hiyo ni vyema wakapata kuwepo karibu na vijana, kuwaona na kujua mahitaji yao, lakini pia wakajengewa uwezo wao kama watoa huduma katika maeneo yao. Tunategemea kuwepo na vijana ambao watafikia 300, lakini vijana hawa wote hawajaanzia tu hapa. Kuna makongamano madogo madogo ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye mikoa yao katika kanda 6 ikiwemo Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Dodoma na Arusha. Na vijana hawa wamekuwa wakifanya mambo makubwa huko, na sasa hivi tunasema kama pia kongamano hili ni la kusherekea mambo makubwa ambayo vijana wamekuwa wakiyafanya. Kwa hiyo hapa hatuna tu vijana, tuna vijana viongozi ambao wakitoka hapa wanaenda kufanya mambo makubwa mara mbili zaidi ya yale ambayo wamekuwa wakiyafanya. Kwa hiyo tupo hapa kutiana moyo, kutengeneza network, lakini pia kuhakikisha kwamba tukitoka hapa kama walivyo wote kwa pamoja, hawaendi tu kuwa kama vile walivyokuwa, lakini wanaenda kufanya matokeo makubwa mara mbili. Wanaenda kubadilisha sera katika ngazi za chini, lakini pia wanaenda kuunganisha kubadilisha sera katika ngazi za juu kwa kuungana, lakini pia wanaenda kufanya mambo zaidi ya yale ambayo wamekuwa wakiyafanya kwenye eneo la afya ya jamii. Kwenye summit hii tumehakikisha kwamba kuna huduma ambazo zinatolewa ikiwemo huduma ya afya ya uzazi. Kwa nini? Kwanza ni kuwafanya vijana wapate huduma, kwa sababu wakati mwingine kulingana na majukumu yao ya kila siku, labda na kule ambako wanatoka sio rahisi kupata huduma hiyo. Lakini pia wao kama champions huko walikotoka na katika vipaumbele ambavyo walivipata wakati wa makongamano ya mikoa na kanda, walielezea ni namna gani kuna changamoto za upatikanaji wa huduma rafiki za afya ya uzazi kwa vijana. Kwa hiyo hata kama ndio wanapata hapa, lakini wao wana jukumu la uwajibikaji katika kuhakikisha kwamba wanavyorudi wanaenda kuhakikisha kwamba kuna upatikanaji wa huduma rafiki pamoja na taarifa sahihi za afya ya uzazi. Kwenye kipengele cha afya ya akili Wakati huu wa summit yetu tutakuwa na watoa huduma wa afya ya akili ambao watakuwa wanafanya screening kuangalia kama kuna kijana anapitia changamoto zozote zile za afya ya akili, lakini pia watapewa rufaa endapo kama kijana atakutwa na tatizo ambalo linahitaji kuendelea kuhudumiwa kule ambako anatokea. Kutakuwa na utaratibu maalumu wa namna gani ya kumrudisha kule ambako anatokea na kuendelea kuhudumiwa. Lakini pia hawa watoa huduma, sio huduma hizo tu pekee zinapatikana, lakini pia kuna huduma za taarifa ya lishe ambazo tunajua kabisa kwamba vijana wamekuwa wakibezi kwenye vitu vingine na wanasahau kwamba lishe ni eneo lao. Kwa hiyo pia kuna huduma za taarifa sahihi kwa ajili ya lishe ili wao waendelee kubeba jukumu na kuhakikisha kwamba wanafikia malengo ya huduma na taarifa jumuishi za afya ya uzazi, afya ya akili, lishe, kuzuia ukatili wa kijinsia na kufikiwa usawa wa kijinsia. Hilo limezingatiwa kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, walioko hapa ni vijana ambao wanatokea maeneo tofauti tofauti. Lakini tujue kwamba hii summit ni final, yani ni ya mwisho baada ya yale zile dialogues au majadiliano ambayo yalifanyika kwenye maeneo husika. Kwa hiyo vijana wa pembezoni na vijana wa vijijini walifikiwa wakati wa majadiliano madogo madogo ambayo yalifanyika kwenye kanda. Kinachowasilishwa hapa ni yale maoni yao, ni yale maneno yao waliyosema wakati wa majadiliano, na sio maneno ya wale ambao walikuwa wanawaunganisha. Kwa hiyo sauti zao zimefika, na kuna ambao pia wanatokea sehemu mbalimbali wakiwa wanaleta huo uwakilishi. Kwa hiyo kwenye kuwajumuisha wapo. Na katika kitu cha muhimu cha kuelewa pia, sisi tunazingatia sana uwakilishi yakinifu wa vijana. Hatusemi tu participation, kijana anakuja anaondoka. Anatakiwa ashiriki, anatakiwa achangie na maoni yake yanatakiwa yazingatiwe. Haijalishi alipotokea na haijalishi vile alivyo. Na ndio sababu Young and Alive Summit imezingatia mpango wa tunauita ni mpango wa utekelezaji au mpango wa ujumuishi na kuhakikisha kwamba tuna vijana wenye ulemavu kuwepo katika mkutano huu. Na sisi kwenye masuala ya ujumuishi niseme tu tunaongoza katika hilo. Wito wangu wa kwanza ni kwa vijana. Vijana wanatakiwa wajibike katika kuchangamkia fursa. Young and Alive Summit tulitoa form ambayo vijana walikuwa wanajiandikisha ili wawe kati ya sehemu ya majadiliano. Lakini pia vijana wengi sana wamekuwa wakifanya mabadiliko tofauti katika jamii zao, na tunatambua hilo. Tunawapa heko na kuendelea kuambia kwamba kile ambacho wanakifanya katika jamii ni kikubwa sana, wasiache kukifanya. Kutengeneza jamii iliyo bora sio jukumu la mtu mmoja, kila mmoja anahusika. Maoni yangu kwa wadau wengine, oni la kwanza ni namna gani wanatakiwa waendelee kushirikiana na vijana. Vijana wamekuwa wakitumika vibaya katika presentation. Mtu anapelekwa kwenye panel, akimaliza ametoka. Vijana wanasema we are tired of being used. Tunataka mtuweke tuwe sehemu ya majadiliano, lakini pia tuwe sehemu ya matokeo ya majadiliano. Kwa hiyo akiletwa kwenye panel azingatiwe kama watu wengine wote wanavyozingatiwa, lakini pia awe sehemu ya matokeo ya yale majadiliano. Lakini pia wadau hawa ambao pia wamekuwa wakihusika katika kufanya kazi karibu na vijana. Young and Alive Initiative huwa tuna kitu tunakiita power shifting. Tuhamishe mipango ambayo tumekuwa tukifanya, hasa namna ambavyo tunafanya kazi na vijana. Vijana wanauelewa, vijana wana akili, vijana wanaelewa wanachokifanya, vijana wana ari ya kubadilisha mambo mengi sana kwenye jamii yao. Tuwape nguvu na tuwasikilize, tusikilize sauti zao. Kama wadau, najua mna nafasi kubwa sana ya kufanya kazi karibu na vijana na kutumia talenti zao tofauti tofauti walizonazo katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza Tanzania iliyo bora, lakini dunia iliyo bora pia. Wito wangu kwa serikali ni kuendelea kuhakikisha kwamba yale maoni ambayo yanatoka kwa vijana yanafanyiwa kazi. Wakati mwingine kuna maoni mengi sana, lakini vijana wanatakiwa wawe mstari wa mbele katika Ku own the agenda kuanzia sera ambazo zinatungwa, lakini pia hata yale mambo mengine yote ambayo yanafanyika kuanzia kwenye ngazi ya chini mpaka kwenye ngazi ya kitaifa. Kitu kinachomhusu kijana, kijana mwenyewe anatakiwa akiendeshe. Kitu kinachomhusu kijana, kijana mwenyewe anatakiwa awe sehemu ya hayo mabadiliko. Lakini pia kitu kinachomhusu kijana, kijana mwenyewe anatakiwa awe ni sehemu ya hayo mabadiliko na ana uwezo wa kuyafanya hivyo. Kwa sababu kama vijana tunaelewa kwamba tumekuwa na mambo mengi lakini tunaamini kwamba kuna vijana ambao wana akili nzuri, tunaamini kwamba kuna vijana ambao wana mrengo chanya wa kubadilisha jamii. Kwa hiyo niite wadau wote wafanye kazi na vijana na wahakikishe kwamba idea za vijana jamani zina work, wawape nafasi.
Naitwa Dr. Majaliwa Marwa, nafanya kazi na shirika la Umoja wa Mataifa la Afya ya Uzazi UNFPA. Nimefurahi kupata fursa ya kushiriki kwenye Young and Alive Summit 2023, lakini pia kupata nafasi ya kuzungumza kwa niaba ya shirika la UNFPA. Na kama nilivyozungumza wakati tukiwa kwenye mkutano, vijana wa Tanzania wanakabiliwa na changamoto nyingi, hasa ikiwemo kupata taarifa sahihi na huduma bora za afya ya uzazi, lakini pia kuna changamoto za ukatili wa kijinsia kama vile ndoa katika umri mdogo, mimba katika umri mdogo na vitendo vingine vya ukatili kama vile ukeketaji. Na serikali inafanya juhudi mbalimbali ikiwemo kutengeneza miongozo, sera, lakini pia na kutoa huduma mbalimbali katika vituo vya afya na vituo vingine vya kutolea huduma. Hata hivyo bado takwimu zinatuonyesha kwamba hatujafikia pale ambapo tungependa kufikia. Sisi UNFPA maono yetu ni kuwa na dunia ambayo kila uzazi ni salama, kila mimba inakuwa imepangwa, lakini pia kila kijana anapata nafasi ya kufikia malengo yake au matamanio yake ya juu kabisa. Kwa hivyo tunapozungumza kwamba bado kuna vijana ambao wanapata mimba katika umri mdogo, takriban 24% sasa. Bado kuna vijana wanaoolewa katika umri mdogo. Hii kwetu ni tunaonyesha kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa hivyo tunapozitazama hizi takwimu, kitu kingine cha muhimu pia cha kuangalia ni kwamba tusizitazame takwimu kama namba, lakini tuzitazame takwimu kama watu. Ukisema 24% ya wasichana wanapata mimba katika umri mdogo, ukifanya mahesabu ya 24% ya wasichana wenye umri wa kujifungua chini ya miaka 18, utagundua kwamba hawa ni wasichana wengi sana. Kwa hivyo tusingependa wasichana hawa waendelee kupata mimba katika umri mdogo, kwa sababu tunafahamu madhara ya kupata mimba katika umri mdogo ni makubwa, ikiwemo yale ambayo yanatokea wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua, lakini kuna madhara ambayo yanaendelea kuwepo kwa muda mrefu kwa mtu mwenyewe ambaye amepata ujauzito, kwa mtoto wake, lakini kwa taifa zima kwa ujumla, kwa maana ya kwamba huyu mtu ambaye pengine baada ya kupata ujauzito hakuweza kuendelea na masomo, atashindwa kuja kuchangia vizuri kwenye shughuli za uzalishaji mali na kuchangia uchumi kwa ujumla. Lakini pia katika mkutano huu changamoto zingine zimezungumzwa, ikiwemo masuala ya afya ya akili. Hili pia ni tatizo ambalo linazidi kuzungumzwa miaka ya karibuni. Nadhani ni kwa sababu ya uelewa unazidi kuwa mkubwa, lakini bado nadhani tunakosa takwimu bora na takwimu za kutosha kujua hasa ukubwa wa tatizo, hasa kwa vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24. Kwa hivyo wito wangu ni kulitazama eneo hili, kutafuta takwimu zaidi, kujua hasa ni makundi gani yanayoathirika zaidi, lakini pia kujua ni magonjwa yapi ambayo yanawaathiri zaidi ya vijana, ili tuweze kuja na mikakati bora zaidi ya kupambana na tatizo hili. Tatizo la mimba katika umri mdogo lina sababu nyingi. Kwa hivyo ili kuliaddress lazima kuliaddress na hizo sababu mbalimbali zinazosababisha. Ziko sababu za kiuchumi, ziko sababu za mila na desturi, lakini kuna sababu kama vile kukosa taarifa sahihi au huduma za afya ya uzazi.
Kwa hivyo unakuta vijana wengi wanaoingia katika tatizo hili ni kwamba pengine hakujua, hakuwa na taarifa sahihi kwamba ni namna gani anakabiliana na changamoto na mabadiliko ya mwili kwa mfano. Lakini kuna sababu za kiuchumi pia nimesema, ziko jamii, baadhi ya jamii katika nchi yetu ambako msichana anapofika umri fulani, kwa sababu ya changamoto za kiuchumi, option inakuwa ni kwamba aolewe kusudi familia ipate kipato, aidha cha kuwasomesha wadogo zake au kuhudumia kaya husika. Lakini pia kuna masuala ya utamaduni, ziko mila kandamizi, masuala ya ukatili wa kijinsia ambayo yanaendelea kufanya tatizo hili liendelee kushamiri. Kwa hivyo juhudi zinahitajika kwa wadau wote, sio tu wadau wa afya, lakini wadau wa maendeleo ya jamii na wadau wengine kuhakikisha kwamba cha kwanza vijana wanapata elimu sahihi, lakini cha pili huduma ambazo zilizo bora, watoa huduma pia waweze kupata mafunzo ili waweze kutoa huduma zinazostahili na nyanja zingine ili kuweza kulitatua tatizo hili.
Naitwa Edith Mabena Senga, natoka Wizara ya Afya. Ni wapongeze kwanza kwa waandaaji wa hii summit. Wamefanya kitu vizuri. Kama tunavyojua, vijana wanakutana na changamoto nyingi za kiafya. Wanakutana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo serikali inapambana na inashirikiana na wadau wa maendeleo katika kutekeleza afua zake. Vijana wanapambana na ukatili wa kijinsia, na summit hii imekuja kwa wakati mzuri, wakati tuko kwenye siku 16 za kupinga ukatili. Kwa hiyo na katika summit hii nimeona kwamba vijana wanahitaji kupata information kuhusu afya ya uzazi, ambapo na katika summit hii ni kimojawapo ambacho watazungumzia. Wataangalia kuhusiana na ndoa za utotoni, wataangalia kuhusiana na mimba za utotoni, watazungumzia kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi, watazungumzia kuhusu afya ya akili. Tunajua kabisa vijana pia wanakabiliwa na afya ya akili. Watazungumzia mambo ya lishe, ambayo hiyo nayo pia ina changamoto kubwa kwa vijana, swala zima la lishe. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo vijana katika summit hii watazungumzia. Na sisi kama serikali kwa kushirikiana na wadau katika kutekeleza hizo afua, tunaangalia miongozo, vile vile tunatengeneza sera na kuzisimamia kuhakikisha kwamba zinatumika katika kutekeleza afua mbalimbali. Bali katika kupambana kuhakikisha kwamba vijana wanapata taarifa za afya ya uzazi, inaweka msisitizo katika vituo vya afya kuwa na kituo jumuishi za afya, kituo jumuishi cha kutoa huduma ya ukatili kwa vijana, vinaitwa One Stop Center, ambavyo vitatakiwa viwepo nchi nzima, ili kijana kwenye mambo ya ukatili, hii inasaidia katika kijana kukutana na ukatili wa jinsia na ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo ile One Stop Center ni kituo jumuishi ambapo vijana watakwenda pale, watapata huduma zote muhimu wanazotakiwa kupata. Vile vile serikali inaanzisha Youth Friendly Corner, ambazo hizi zinatoa pia huduma kwa vijana. Kwa hiyo kijana kama ana changamoto yoyote kuhusiana na afya ya uzazi, labda anataka huduma za uzazi wa mpango, anataka kupata ushauri kuhusiana na mimba, anataka kupata ushauri kuhusiana na afya ya akili, anakwenda kwenye hizo Youth Friendly Service Corner. Huduma za virusi vya ukimwi zipatikane pale. Kwa hiyo serikali inasimamia hizi huduma ziwepo na ziwe zinatekelezeka. Na vile vile kwenye hivi vituo ndio maana inaonekana kwamba vijana anaweza asione kwamba kwenda kwa wakati wowote apate huduma. Kwa hiyo vituo kama kituo kinapanga ratiba na vijana wanakutana labda Jumamosi au baada ya saa za kazi ili kuweza kupata hizo huduma muhimu.
Naitwa Rahma Mwadini Juma, natokea Pemba Chake Chake. Kutoka Pemba mpaka nimefika hapa Dodoma, nimekuja kwa maana nyingi. Kwanza nimekuja kusupport hili swala, lakini pia natarajia kwamba nitakaporudi nitarudi na kitu kipya ambacho kuwa pengine Pemba hakuna au kipo, lakini kipo kiutofauti. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kuwa imani yangu inanipa kwamba nimekuja kuvichukua huku au nimekuja kuvifata, na naamini kwamba uwepo wangu wa hapa nitavipata ili niondoke navo, niende navo kule, nikawapelekee vijana wenzangu wajue kwamba tunatakiwa tuwe vipi. Vijana wa Pemba takriban wingi sana bado tunakwenda kiutamaduni.
Utamaduni wetu wa Pemba haujaruhusu moja kwa moja kama kijana kuelewa masuala ya afya ya uzazi moja kwa moja, kwa sababu kijana wa Pemba ukimchambulia kiundani masuala ya afya ya uzazi, kwa mfano ukimtajia kama vitu hivyo condom, sijui uzazi wa mpango, sijui vitu gani, anahisi kwamba yeye bado havijamuhusu. Anayehusiana na kile kitu ni yule mama ambaye kuwa ameshaolewa tu, lakini kijana kama kijana bado havijamuhusu. Kwa hiyo hizo tabia tumejengeka, na takriban wingi tunajenga hiyo tabia kutokana na wazazi wetu, ndio ambao kuwa wanatufunza manake kwamba hivi vitu nyinyi bado ni wadogo, havijawahusu, vinaowahusu ni watu wa rika fulani. Lakini ukiangalia kiundani vinatuhusu, na tupo vijana ambao kuwa tunatambua hilo kwamba hivi vitu vinatuhusu na tunavifata na tunataka hizi elimu, kwa sababu zipo athari ambazo kwa zinatokezea kutokana na kwamba hichi ambacho kwa tunachoambiwa hakituhusu. Tunaona athari zake. Kuna vijana ambao kuwa wanabeba mimba za umri mdogo, lakini badala yake anapata ushauri tu kwa vijana wenzake, ule ujauzito pengine atakwenda kuutoa na utampelekea athari pengine kufariki, lakini au kupoteza damu au kupoteza yule mtoto. Lakini kuna vitu vingine kwamba ndio hivyo, kijana anakwenda kukutana na kijana mwenzake, hajui aanzie vipi, hajui ajikinge na nini. Kwa hiyo athari inatokea za magonjwa na mambo mengine. Kwa hiyo wale ambao kuwa tunaelewa tunasema kwamba hii elimu inatuhusu na tunaitaka, lakini kuna wimbi jingi sana ambalo kuwa bado tuna ule utamaduni wa Kizanzibari, tunahisi kwamba haya mambo kuyajua kwa umri tulio nao haistahiki.
Majina naitwa Aidati Ismaili Shulula, ni mmoja wa washiriki katika Young and Alive Summit kwa mwaka huu hapa 2023, lakini pia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Siku ya leo tumeweza kukutanishwa vijana kutoka katika mikoa tofauti tofauti, lengo kubwa ikiwa ni kujadili lakini pia kutazama mwenendo katika nchi yetu katika swala zima la elimu ya afya ya uzazi kwa vijana, lakini pia kwa watu wa rika zote. Na matarajio yangu kwenye hii hapa summit ni kwamba tutakutana vijana mbalimbali na tutakuwa mabalozi walio bora kwa vijana wengine, na kwa sababu sisi ni wawakilishi, ili kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ina vijana ambao wanatambua na kuelewa kuhusiana na swala zima la afya ya uzazi. Tunapoizungumzia jamii tunaizungumzia katika upana mkubwa, kwa sababu kuna upande wa kijijini pamoja na mjini, na ukiangalia hata takwimu za sensa kwa ambazo zimefanyika hapo nyuma zinaonyesha kwamba wingu la vijana ni kubwa sana. Vijana tupo wengi na wa kutosha. Kwa hiyo kitu ambacho ninakiona ni kwamba bado jamii imekuwa na mtazamo na kuelewa kwamba kuhusiana na swala zima la afya ya uzazi ama elimu ya afya ya uzazi ni kwa ajili tu ya jinsia ya kike au kwa ajili tu ya wanawake au mabinti. Lakini hiyo kitu sio kweli, kwa sababu elimu ya afya ya uzazi inahusisha jinsia zote. Ukiangalia mwanaume anakuwa included, lakini pia mwanamke anahusishwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia bado sisi kama vijana wengi tunaamini tukisikia swala zima la afya ya uzazi tunajua ni uzazi wa mpango. Lakini ukiingia in deep, elimu ya afya ya uzazi imegusa kila mahali, kwa sababu ukiangalia tunasema afya ya uzazi ni kitendo cha kuwa na ustahimilivu wa kiafya katika swala zima la vile via vya uzazi. Yes. Kwa athari kubwa ambayo ninaiona ni kwamba bado tunaamini kwamba elimu ya afya ya uzazi inagusa tu uzazi wa mpango. Kwa hiyo kupitia hii summit naamini tutafunguka kifikra, lakini pia kiakili na kuwa mabalozi wazuri kwa ajili ya nchi yetu hii.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.